Alisababisha yule mwanamke ajaribiwe, au aliruhusu tena ajaribiwe kwa kufa yule mtoto. Jaribu. Na hapa ndipo kwenye shule nzuri sana ya kimungu, anapotupitisha kwenye majaribu, anapotupitisha tujaribiwe. Naweza kusema mchungaji, na maana gani? Ayubu alijaribiwa. Naweza kusema mchungaji ni Ayubu. Mungu alimjaribu Ibrahimu, amempa mtoto wa ahadi, lakini huyo huyo anamwambia kamtoe dhabihu. Sio dhabihu akakae madhabahuni pale awe anatumika, no, anasema kamtoe awe dhabihu ya kuteketezwa. Maana yake akachinjwe chinjwe, awekwe kwenye madhabahu, awashe moto pale, moto wake pale, ili atolewe dhabihu. Ndio maana mwanao akamuuliza, tuna kuni, tuna kila kitu, na nimezoeaga tukienda kule tunakuwa na dhabihu tumebeba, leo mbona hatuna? Kumepungua. Akamwambia Bwana atajipatia, asijue kwamba yeye ndio dhabihu. Na Ibrahimu alikuwa anamaanisha kwamba anakwenda kutoa dhabihu kweli, sio uongo. Amejiandaa kwa sababu ni jitu la imani, linamwamini Mungu aliyesema kwamba ni Mungu amesema. Jamani, hana kubahatisha. Wengi tunabahatisha, si ni Mungu huyu au ni yaani, hatuna uhakika. Mungu kasema fanya jambo fulani hivi, Mungu ndo aliyesema nitoe hiki kitu kweli, si ndio? Kwani ni uongo? Yaani hatui na imani ya kumwelewa Mungu kwamba huyu ni Mungu aliyesema nifanye hivi, nifanye. Ibrahimu akaenda kwa imani, anaamini ya kwamba ni Mungu amemwambia, na ana likisu lake hapa akaliweka. Anafika pale, ametengeneza madhabahu na nini, akamkamata jamaa nako kalikuwa kapole, sijui ilikuwaje, haya, akakafunga kakaweka juu ya kuni pale, sawa sawa, kwa kumaanisha naanza na kutoa na kisu kabisa, aanze kufanyaje? Kuchinja. Amemsadiki nani? Mungu aliyemwambia. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine huwaga anaruhusu tujaribiwe, lakini anatupima aone, je, tuna imani thabiti katikati yake? Tunampenda yeye kikweli, au moyo ndio uko pale? Tena Mungu unajua kile unachokipenda ndicho huwaga na anakwambia hiki hapa. Jamani, si ndio? Mungu hawezi kusema niletee kidhaifu. Mungu anakwambia kile pale, nataka kile pale. Ndio maana hata wanapita pale, waliopita pale, anasema aliyekuwa mdhaifu akamwambia, huyo weka pembeni, anataka vitu vizuri, hataki vile vya kukonda konda. Jamani, si ndio? Kwani maneno yangu? Anataka vitu ambavyo, kwa hiyo Mungu anajua huyu ndio roho yake anapenda, hapa hapa anaruhusu ajaribiwe. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, hakukata tamaa na kupuuzia kile ambacho Mungu amemwambia. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna nyakati tunaweza kujaribiwa pamoja na baraka hizo ambazo Mungu ametupa. Kuna nyakati za kujaribiwa, lakini katika nyakati za kujaribiwa tunatakiwa tubaki bado waaminifu kwa Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, Mungu alirejesha uhai wa yule mtoto wa mwanamke kwa kadri alivyoshikilia nguvu za ahadi ya neno lake. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la mwisho hilo kwamba Mungu alimbariki yule nani jamani? Yule mtoto kwa kadri ya alivyoshikilia imani. Jamani, si nimekwambia? Alikaa pale akamwambia, siondoki, Kwa hiyo alivyoona ameshikilia ile ahadi. Najua kuna wengi tunaomba tu hata kama Mungu alikuahidi, hebu nenda mwambie Bwana uliniahidi. Nenda kwenye neno mwambie Bwana, si uliniahidi hapa ya kwamba utafanya hivi, shikilia lile neno. Wengi tunaombaomba tu, tunaombaomba tu. Mwambie Bwana, wewe ulisema. Jina la Bwana libarikiwe. Ulisema wewe ni baba wa yatima. Kwa hiyo